Karibu tena mtazamaji.
Naam, tukiendelea mbele na baada ya kupata mahojiano na kupata ufafanuzi wa kina na yapi ya kufanya, yapi ya kuzingatia, tuendelee na vidokezo vyetu ambapo huku watahiniwa darasa la 8 wakikamilisha mitihani yao na kusubiri matokeo ili kujiunga na shule za sekondari katika kaunti ya Nakuru, watahiniwa zaidi ya 2000 wameandaliwa kikao cha kupata ushauri nasaha likizo ndefu inapoanza.
Naam, kikao hicho kinanuiwa kuwasaidia kujiepusha na maovu katika jamii.
Na mtungana na mwanahabari wetu Evans Asiba ambaye anahudhuria kikao hicho na atufahamishe mengi kutoka maeneo ya Nakuru. Je, ni wanafunzi wote kutoka maeneo ya Nakuru ama ni shule kadhaa ambazo wale waliomaliza wameitwa kupewa ushauri nasaha?
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba shughuli hii tayari ishang'oa nanga katika kanisa hili la ACK, wote wakilengwa wale wanafunzi au watahiniwa waliokamilisha mtihani wao hapo jana, na pengine swali hilo nitakuwa mwenye kulielekeza kwa yule ambaye ni mwananasaha ambaye amekuwa akiandaa vipindi kama hivi kwa muda sasa, na hii leo akiwalenga wote wale ambao wamekamilisha mtihani, wote wakiwa hapa zaidi ya 2000, pengine kuzungumza na kuambia ni lipi walitarajia katika muda huu wa likizo mrefu, ambapo akiwa akisubiria kujiunga na shule za sekondari. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na mwalimu, wengi wanamuita mwalimu Muriuki. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ni wangapi wenye wako hapa na vile vile pia matarajio katika kipindi hiki cha leo, na wanatoka katika shule tofauti tofauti au ni shule moja?
Basi kwa majina ni Teacher Moses, niko na wanafunzi zaidi ya 2000 na zaidi wa kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Nakuru, na wako hapo kwa sababu tunataka kuandaa kwa long holiday ambao watakuwa manyumbani, na unajua tumekuwa wakati wa COVID, sasa watakuwa na muda mrefu hata nyumbani, na tunajua the impact that we had, the effect of corona wakati ilipokuwa walipokuwa nyumbani for 11 months. Sasa tunataka kuandaa vile watakaa na wazazi wao, vile watajiepusha na marafiki wabaya, kuna madawa za kulevya na pia kuna marafiki pia wasiwaingize katika majaribio. Na vile vile pia unajua pia kuna hii janga la ambapo watoto wasichana wanapata mimba ama ujauzito mapema. So tuko hapa kuwafunza in a holistic manner how they are going to live na vile watajiandaa pia kuelekea katika form 1. Tukijua pia ni msimu wa Christmas pia, na wakati wa msimu pia kuna mambo mengi yanafanyika. Na ndiposa tumewaleta hapa. Hii ni this is from 206, hii ni 20, sasa tuko mwaka wa 2022, the class 8. Na hawa ni watoto ambao wametoka shule mbalimbali na wamekuja hapa asubuhi mapema kumaanisha kwamba wako tayari kufunzwa. Na ndipo hata wazazi wao they are aware and the parents are really supporting this program very much kwa sababu they know the danger of these things. Yes.
Hebu pengine tuambie ni masala yepi ambayo tunatarajia kuzungumzia, na vile vile pia iwapo utakuwa na kile kipindi kando na kuwa na kipindi kimoja kile cha kuzungumza nao hapa hivi, ni vipi utafuatilia kujua kwamba wakiwa nyumbani pengine wako salama na mambo kama hayo, wakisubiria kujiunga pengine na zile shule za sekondari mwaka ujao?
Kwanza ujue kama siku ya leo ni siku ya International Day for HIV and AIDS. Now you know kwamba the HIV prevalence in the teenagers is very high. So that's one of the things that we're also going to tackle here. Tutaongea kuhusu janga la ukimwi, tutawafunza jinsi ya kujiepusha na magonjwa kama hayo. Na vile vile hii si itakuwa mwisho wake. Tutakuwa tukiwa na program za kuendeleza hii maneno kama haya. Maana unajua pia wakitoka hapa vijana wanaenda Chandoni, wanaenda Chandoni for the next 2 weeks. Then I'll also be reaching them there. So today is only the onset of the big things that will happen in this holiday. Na ndiposa tutaki kupoteza hata mtoto hata mmoja. Sasa kuna watoto ambao tunajua walikuwa wameingizwa kwa madawa za kulevya. Na hata zaidi ya madawa za kulevya pia tunajua kuna vikundi, gangs ziko. Now watoto they are very vulnerable. Now they are innocent. So we are here to direct them and how to live with their parents and how to live with this world. Yes.
La mwisho kwako, tuambie pengine umekuwa ukiwa na vipindi kama hivi kwa muda sasa, kila mwaka pengine tuseme kwamba wale watahiniwa wa kidato cha 4 wa darasa la 8, ukiwazungumzia ni matunda yapi ambayo unaona kufikia sasa, lipi ambalo unaweza furahia pengine?
Na Jambo hilo swali hakika limefurahisha sana. I started this program for almost 27 down the years down the line. Wale ambao walikuja kwa program kama hii, wengi wao wamemaliza university, hata wengine wameletea watoto wao ambao wamefanya KCPE. Kwa hivyo kuna matunda naona, kuna watoto ambao sasa nikikuonesha since 202 nikuonesha watoto wamefaulu kimaisha, wengine wako katika taaluma mbalimbali katika nchi hii na hata wengine wako nje, outside the country, and they know the program has been imekuwa ikizaa matunda. Tunaona watoto ambao wanakuwa reasonable, watoto ambao wanakuwa wako na responsibility, and that's why it's inanimotivate kujua kwamba unatoa mtoto kwa madawa ya kulevya, utamtoa arudi shuleni na hata aanze maisha yake upya. So hii ni kitu ambayo inanifurahisha katika roho yangu, nikijua kuna matunda naona baadaye.
Yes.
Tuweze kuzungumza tu pengine na wanafunzi wawili, ukianza kwa kujitaja jina, pengine tuambie jina lako na utuambie umekamilisha niseme tu kwamba darasa la 8 hapo jana umefanya mtihani, mtihani ulikuwa vipi, na vingine pia utuambie ni lipi unatarajia na hapa leo ni lipi unatarajia kujifunza.
Naam, kwa majina naitwa Precious Paul, nimetoka shule ya Lions. Natarajia kupita mtihani wa KCPE kwa sababu Mwalimu Moses hapa ametusaidia katika masomo yetu na pia kutupa nguvu na ametuimarisha na ametupa mawaidha yanayotusaidia. Yeah.
Tupate tu pengine msichana kwa sekunde za kuhesabu, ukitaja pengine jina na utuambie unatarajia kujifunza nini katika kikao hiki cha leo.
Yeah, my name is Purity Njoki from St. Xavier's. In this session today, I was hoping to get kufunuliwa macho kwa mengi yenye yanaendelea kwa dunia hii, because as our mentor says, each and every session we have with him, kuna mingi ambayo tujuna tunaweza jiunga naye.
Mtihani ulikuwa vipi kwako pengine?
It was nice and I hope I will pass.
Haya, Rashid na Lulu mliosikia akiwa huyo mwananasaha pamoja na wale ambao wanazungumziwa katika kipindi hiki cha kuhakikisha kwamba pengine wanapokaa nyumbani wasije wakawa katika vikundi ambavyo vitawapotosha, na vile vile pia kufanya mambo ambayo watawasaidia ili waweze kuwa pengine watakapokuwa wakijiunga na shule za upili watajua lile la kuwasaidia, na vile vile pia wawe wale wa kusaidia katika siku za usoni. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwenu studio, mie Evans Asiba.
Naam, shukran sana.